Namuonesha mambo kayaona mambo,
Kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, karibu sana na kukaribisha Mwambao Mix ya Zamaradi TV, na mimi dada yako Zainab Nyasenga Bikiguna Corporate Mbeya. Kila siku ya Ijumaa tunakutana hapa kwa ajili ya umbea, umbea kuthibitishwa kabisa. Ulianza kupata ladha nzuri kabisa za DJ Mtasha na hapa unapata umbea wa kimataifa. Na kuambia hivi, ya mjini mnayajua, bila shaka hauyajui na upo hapo kwa ajili ya kuyajua. Unaambiwaje? Leo Zanzibari imesimama kwa ajili ya supu. Supu ya mzazi. Unataka kujua supu ina nini? Na tangawizi na iliki na mdarasini. Hiyo supu ya maji moto au maji baridi? Hiyo supu imechemshwa au imekaangwa? Basi endelea kuangalia hapa, na mimi nipo lelelele. Nyuma ya kamera yupo Mido Kenzi, na nakwambia tu tunadhaminiwa vizuri kabisa na Emirates Aluminium Profile pamoja na nani? Wixi Product. Tupo hapa. Ya mjini huyajui shoga yangu. Subiri utapata kuyajua hapa hapa.
namuonesha mambo kayaona mambo,
Yule mdogo wangu, nakupenda kuliko maelezo. Yaani kama maneno yanatokea mengi kuhusu mimi na wewe, wanajua tulipotoka, wanajua tumesaidiana vipi mimi na wewe, wanajua mimi nimetokea wapi. Maneno hayafai jamani, watu mkiwakuta na udugu wao waacheni kama yalivyo, msiingilie oh, sijui fulani kafanya hivi au fulani anapewa hivi au huyu akienda hivi anapata hivi. Jamani, kila mtu na nyota yake mjini hapa. Mimi nyota yangu na udugu wangu zimeendana, kwa hiyo sitaki na wewe uforce iwe sawa sawa kama wewe na yeye. Nampa hii mara pili udugu wangu, hajanirudishia. Mi kazi yangu kutoa. Mi udugu nauweza, sio kwake yeye, kwa mtu yoyote nikikupenda na tukikaa tukayapanga tukakubaliana, basi udugu utaishi. Na tukikaa navyotaka mimi, basi tutaendelea hadi milele. Mimi na yeye tunapendana, udugu wetu kufa na kuzikana, hakuna anayetugombanisha yoyote, hata awe ndugu yangu.
Mnaotaka kunigombanisha mimi na Emi, nasema hamtoweza na wala hamtojaribu. Mlijaribu kunigombanisha, lakini hatukuwakubalia wala hatukuwapa njia ya kuja kutugombanisha. Mimi na Emi kufa na kuzikana, tunapendana na tutaendelea kupendana.
namuonesha mambo kayaona mambo.
Nikikwambia napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite mke wa balozi. Ukinuna nuna, ukicheka cheka, lakini mimi mradi tu ujumbe nimekufikishia. Nimekuwa pipa mama, unaambiwa huku lele lele mambo ya Zanzibari usiku wa supu, unaambiwa huyo supu alikuwa na tangawizi na ndimu na kila kitu. Ndani yake unaambiwa imezaminiwa na wazungu. Yaani huku ni wazungu tu. Kila mtu Mrs Mzungu, mara Mrs Mwarabu. Yaani vitu vyeupe vyeupe huku lele lele. Nimekutana naye Mrs Mzungu mwenyewe, mdogo wa umbwa na mambo makubwa. Shoga yangu, wanakuita nani? Mrs Mzungu nani hasa?
Mi ni Mrs. Mzungu from AKA, sitaji jina maana wasije wakamuiba, naogopa. Ni private. Ila mzungu wangu mimi, unajua sifa ya kwanza kwa nini kanipenda? So mnene, so shida zangu. Kwanza sipendi kujichubua. Sifa yangu ya kwanza ya kumpata mzungu ni kuto kujichubua. Kama unavyoniona situmii rosheni yoyote. Siri ya mafuta yangu natumia ni ngozi yangu asili, so shida zangu. Chia tatu, mzungu wangu hajui Kiswahili, hajui Kiingereza, lugha yake anaongea anaijua yeye, ila tunaelewana. Unajua mahaba weye.
Unaelewa sana. Naomba tuibie siri. Unaongea naye vipi hata kama Kichina kile?
Siri ya mafanikio, simu zipo. Kwani simu inaitwa kwa ajili gani?
Kwa una Google.
Yes. Na mpaka yani achana na kugugo, na maana nilianza kugugo na sasa najua. Nikiwa naye mpenzi wangu naongea naye. Ndio siri ya mafanikio. Nishajengewa, naishi kwangu.
Mama.
Mwezi wa 12 anakuja ananiletea gari mie, ananiletea iPhone 16. So shida zangu, na ninaongezewa mjengo wa pili.
Mzungu huyo.
Huyo
Umempa nini wewe?
sijampa kitu, nimpe nini? Kawaida tu.
Shoga yangu.
Siri ya mtungi, ukimpata bwana mpe tipeti, mude mpe muda wake, muda wako mpe.
Aijua. Sasa angalia.
So umenielewa eh? So bwana umempata dada kiguna njia. So kwamba ndo kwa sababu mzungu basi ufanye unavyojisikia, so kweli.
Wazungu wanapatikana Zanzibar kwa sababu ni kisiwa kinamiliki wazungu wengi ambao ni watalii. Kila aina ya wazungu utawakuta huko, wasiokuwa na pesa, wenyewe tunaita vishuka. Wenye pesa wanaojua Kiswahili wanaongea kama Wazanzibari. Si umenielewa? Wasiojua Kiingereza, wasiojua Kiswahili kama kwangu pia utawapata. Ila siri ya mtungi wala sio mganga. Siri ya mtungi ni nini? Rangi nyeusi ndo siri zetu na miili midogo dogo.
Ulisema, umetoka kusema hapo dogo.
So shida zetu.
Kwa hiyo unataka kusema wale waliojaliwa wazungu wamsahau kabisa, hawezi kupata.
No, no, no. Kuna watu wanaweza wakabahatika wakapata wazungu ikiwa wao ni wanene. Zote ni riziki zao, lakini asilimia kubwa ya mzungu anapenda mwanamke mdogo mdogo, hajali umri wala sura. Si umenielewa? Sura ni majaliwa Mwenyezi Mungu, akikupa sura mbaya nzuri mwenzio mzungu hajali, sio kama Mswahili. Mswahili anachagua sura, sura inatako. Mzungu hicho hajali. Uwe una sura mbaya, uwe una, lakini kama ndo unajua kinabebeka bebeka. Ukiumwa mtu ushawekwa hapa hospital unapelekwa.
Kwa hiyo unatushauri nini sisi mabonge nyanya?
Mimi nawashauri wabonge nyanya mfanye diet kidogo, hata msipungue sana, mkatisha pengine ndo miili yenu, lakini basi maintain. Hata akiwa mtu kama wewe bado unapata mzungu, afu rangi yako kama ulivyo kama mimi, hata hatuna tofauti.
Nasemaje? Narudi Dar es Salaam na mzungu, Mrs. Mzungu atanunganisha shemeji yako utanipa.
Takupa shoga yangu, lazima upate. Unatoka hapa tajiri, unakuwa tajiri Mrs.
Wewe kibonge, kula diet vizuri, uwe na kimwilimwili kizuri, ila endelea kutunza ngozi yako kwa sababu wazungu wanataka ngozi nzuri, lakini ngozi yako utaitunza na nini?
Mzungu.
Na Wix product. Mzungu tunaye, mzungu tuitamba naye.
Asante.
Shogangu, umebaruza tena.
Natambana.
Neno la kumwambia Mrs. Mwarabu, maana kaamsha, kamuita DJ Mtasha kutoka Dar es Salaam, kamleta huku, katuisha ZamaradiTV, kamuita MC Mapepe. Neno la kumwambia kwake.
Binafsi naweza nikamwambia nampa 159%. Si umenielewa? Ameweza. Mimi nimetoa pesa yangu, so, mimi sio mtu wa shughuli. Sio mambo yangu, lakini mpaka nimempa kibunda changu mwenyewe anajua nilichompa ni kikubwa, sio kidogo.
Kweli. Umeamsha.
Si umenielewa? Lakini nimetoa kwa sababu kwanza dada ana nyota yake mjini, hajachunda. Cha pili, nampenda Bule kwa sababu ni mtu wa watu, hana baya. Ushafahamu? Nampenda na nimemjua kupitia Amina. Amina ni mtu wa watu na yeye pia mtu wa watu. Nampenda Bule ko. Nawaambia na watu wengine, cheka na mtu, cheka na watu, asokuwa na mtu ana Mungu.
Kweli.
Ushanifahamu? Fitna hayana hata faida kwenye maisha yetu ya saizi. Tupendane, tufanyiane malengo. Ulichokipata wewe mshauri na mwenzio, kama mimi ninavyokushauri wewe. Siri ya kumpata mzungu ni rangi yako nzuri kama ulivyokuwa wewe hapo, na kimwili ukimaintain kidogo unaweza kupata mzungu kawa kama mie, ikawa sio shida zako.
Nisijichubue na kimwili kidogo, basi imeisha hiyo.
Kwa so kwenda kwa mganga ndo kupata mafanikio kama mie, sio kweli. Mimi mganga simjui.
Namonesha mambo, kayaona mambo.
Mwenye jambo lake tunaye hapa, mwenye usiku wake kabisa, usiku wake mzuri aliofanyiwa na udugu wake Amy. Amesema, oh, Mwarabu wangu huyu Mrs. Mwarabu, ngoja nimfanyie kitu pambe. Kapewa supu. Na umeona ng'ombe, ng'ombe mzima, ng'ombe sio mdogo mdogo, ng'ombe alionona ana pembe kamili. Kapewa mkungu wa ndizi, sio ndizi changa, ndizi kweli zimekomaa. Bila kusahau kapewa vyombo, asisingizie oh, sina bakuli. Kunywa supu mama mpaka mashavu yapasuke. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mambo za kupendeza.
Poa. Nzuri.
Unajisikiaje leo? Maana supu kweli kweli, supu kubwa.
Najisikia raha sana, nimepata supu, pia dadangu kanikanda na maji, kanipa pesa kwa ajili ya kunikanda maji. Nashukuru sana, najisikia furaha sana, maana siku ya leo ni siku ya pekee kabisa ambayo imetokea hapa muda huu, tukio lililoisha. Yaani ninajisikia raha sana na ninampenda sana, hakuna dada kama huyu.
Dada yako anakupenda, unapendana. Na pale kaongea kwamba mmesaidiana mengi. Unaweza ukatuibia siri sisi wa Mbeya ambao visokoro kwinyo tunasaka muachane muachane, kumbe mna yenu mlofanyana. Tuibie hata moja tulijue alikushika wapi na wewe ulimshika wapi. Ndio maana akasema we ng'ombe sio kitu kidogo ndugu yangu. Kasimamisha Zanzibar.
Kwanza dada yangu, siri moja tu kwanza. Mimi wa kwanza kuja Zanzibar. Nilipokuja mie Zanzibar nikamshauri naye aje. Na alipokuja Zanzibar nikamshika bega kwa bega. Alikata tamaa anataka kurudi, lakini nilimwambia usikate tamaa, endelea kupambana maisha. Hujui riziki yako iko wapi.
Pili, dadangu namsikiliza sana. Ananipenda kwa sababu namsikiliza na tunalolipanga na mambo tunafanikiwa. Kwa hiyo ni siri yetu kidogo ya mafanikio kwamba ananisikiliza na mimi namsikiliza. Kwa hiyo maisha tunayapeleka vizuri.
Neno la kumwambia Mwarabu wako, maana Mwarabu amekuwa lelele na nilimsikia kule Chemba anasema kwamba anatumia pesa za urisi kwako, sio shida zake.
Neno la kumwambia mume wangu nampenda sana, tena sana. Tena sana. Nataka tu akauze mitende kwao huko Arabuni ili aniletee tutumie.
Weyo. Napenda sana umbea kuliko kule, ukipenda niite mke balozi. Ukimwangalia mdogo dogo sura yake kama la pili B, lakini ndio hivyo. Mrs. Mwarabu originali, Mwarabu anaye anatamba naye. Mrs. Mwarabu, tukusindikize na nyimbo gani?
Nalishwa vinono niko fiti.
Ah, nimejaa tele. Napenda umbea kuliko kula. Umbea wa leo unatoka Zanzibari, umevuka maji shoga yangu. Endelea kuangalia 413, sio shida zetu.
Namuonesha mambo, kayaona mambo. Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Watambulisha wigi lako, wao halijui linaitwaje. Uwatambulishe kwanza wigi linaitwaje shoga yangu?
Kitimtim Kigoma.
Kigimwe.
Yaani kitimtimu kimetimika kwa sababu ya Kigoma.
Ulikuwa unacheza hasa?
Fagia uwanja pambe, si mwenyewe umeuona. Tumetoka Mikocheni tumekuja Bunju kuja kufagia uwanja.
Unajua umbali ni mrefu Mikocheni tu Bunju, wanasema umetoka Ushuani umekuja Dar es Salaam nyingine.
Sana.
Yaani tulikuwa tunaelekea kama Bagamoyo.
Bagamoyo.
Nakwambia Bagamoyo huku ndani ndani kabisa. Udugu wako ndio wa damu damu umezaliwa naye. Lakini mimi nilikuona pale umelia, mwenyewe umesema nikumbusha mbali, mbali wapi shoga yangu?
Tanzania wewe nikikwambia, yani hizi heka za hii shughuli mpaka leo tumefika hapa. Hatari sana.
Niambie.
Tumepitia mambo mengi wiki ya katikati.
Hata mawili tu.
Ajali kama sita hivi zimetukosa tena za haja.
Husda?
Aya, hata sielewi. Yani wewe acha, sitaki hapa nilie tena.
Mimi ninavyopenda umbea shoga yangu, wewe lia nipo lelele kubembeleza, wewe tuambie tu shoga yangu, maana boko imesimama, Mikocheni imehamia huku, watu tumeona mishangazi ya kwenda, wewe ndio umeileta.
Niache.
Kwa tuambie shoga yangu, nini kilikukuta?
Kimeniliza mambo mengi, nimekumbuka mbali, nimekumbuka mengi.
Mtoto wa kike kulia babulia.
Naomba tu. Naomba mama Jackie aje anisaidie, maana yake anajua mimi nalia nini.
Mama Jackie uje umsaidie. Unaambiwaje huko hawajapoza huko wapo lelele? Udugu wangu unaambiwaje? Husda macho ya watu, ajali mbili ndani ya wiki moja, mengi na mengine mengi sana. Endelea kuangalia 413. Dada yako napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite mkabalozi. Uso wangu umetayarisha vizuri kabisa na Wixi Product.
Ondoko huo huo mtitigo huo
Mimi nimsuza, simtaji kwa jina, ila anajijua. Kuna mtu aka anapenda kushindana na mimi, afu sio level zangu. Mimi sishindana na mtu, mimi nashindana na maendeleo. Wewe shindana na mimi kwa bia counter, mimi nashindana kwa kushusha mijengo, mwakani nashusha gorofa, napangisha wageni. Afu wewe shindana na mimi kwa bia counter, unashusha, si unashusha. Mimi nashusha mjengo, sitaki kushindana ujinga, mimi nashindana kwa nini? Blandi za maendeleo. Si umeshanifahamu? Sitaki mambo ya kijinga. We mwanamke unaniona mimi nakufaa kama rafiki yako, nifate nikushauri. Siri ya maendeleo ni nini? Usishindane na mtu kwa sababu ya kuvaa au sababu ya kuvimba kama hivyo kwenye shughuli. Ukiweza vimba, lakini hakikisha maendeleo yako unayo. Unapovimba kwenye shughuli, una chochote kitu cha kukutambisha? Huna biashara, huna pesa, huna hata akaunti ya benki ya kuweka akiba yako. Kesho ukiumwa ghafla hujui hata unaenda wapi. Eti unajiita mwanamke ulosimama, sio kweli. Vimba hata kama huna biashara, kidogo unachokipata kitunze. Wekeza, fanya malengo, ndo siri ya mtoto wa kike ambaye amekamilika.
Namonesha mambo kayaona mambo,